Wamekuwa wakipata mafunzo ya njia mbadala za ukulima kama vile kutumia dawa za kiasili kukabiliana na wadudu pamoja na magonjwa, kupandikiza mimea, kukuza mimea mashambani kwa zamu na njia zingine tofauti. Steven Nzioka amezungumza na baadhi ya wakulima katika eneo hilo la Makueni na kuandaa taarifa ifuatayo.
Changamoto za kilimo hususan ukuzaji wa matunda aina ya maembe kaunti ya Makueni zimelazimu ushirikiano wa kijamii ili kujifunza kuhusu kilimo chenye faida hasa kinachotumia mbinu za kilimo za kiasili.
Nimejifunza mambo ya crop rotation kwa shamba yangu. Crop rotation inasaidia shamba yangu, zile nutrients kwa shamba ziendelee ku multiply. Juu ukipanda maharagwe season hii na hiyo shamba season ile ingine upande mahindi, zile nutrients ziko kwa shamba zilikuwa zimeachwa na maharagwe bado ziko kwa shamba, kwa hivyo zitaendelea na kumultiply. Tena nimejifunza mambo ya ukulima wa kutumia madawa ya organic na fertilizer za organic.
Sasa wakulima wameanza kukumbatia mbinu za kiasili za kilimo kama vile matumizi ya mbolea asilia badala ya za kemikali na mbinu asili za kuwakabili wadudu waharibifu na magonjwa. Isitoshe, wanakuza mazao kwa zamu mashambani mwao. Mbinu hizi zikitajwa kuwa salama kwa mazingira na zenye gharama ya chini, zinapigiwa mfano kutoa mazao bora na maridhawa.
Wakati nilikuwa natumia kemikali zile zingine, nilikuwa kama nimepiga dawa ama matunda inakuaffect, inakubidi uende hospitali, unatumia pesa mingi.
Kuna dawa yenye tunaweka kwa hii mkebe, mdudu akifika hapa kwa maembe anaattractiwa na hiyo dawa, anaingia. Na sana sana wale waume, zile za kike asiwezi kaa peke yake. Kwa hivyo hawa wa kiume wakishikwa na hii mteko, wakikufa wake hawatazaa.
Haya yote yakifanikishwa kwa ushirikiano kati ya wakulima na shirika la Goshen ambalo kwa muda wataalamu wake wa kilimo wamekuwa wakitoa mafunzo kwa wakulima ili kukumbatia mbinu mpya za kilimo.
We train the farmers, and after training the farmers, we get the farmers into, we support the farmers through to certification. That is, an example is Global GAP certification, organic certification, and in Makueni County we have been implementing Global GAP.
Pamoja na kutoa mafunzo na kutafutia wakulima masoko ya nje ya nchi, Goshen wamekuwa mstari wa mbele pia katika harakati za kuongeza thamani ya vyakula vinavyokuzwa na kuuzwa humu nchini.
We deal with dried fruits. So as you can see, we are processing mangoes. So we deal with mangoes, coconut, pineapple. Yes. So what we do in our stages is that after coming, we wash them, peel them, and then after that, we dry them. And then from drying, we now send them, we pack them, and then now dispatch them to our clients.
Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Steven Nzioka kutoka kaunti ya Makueni na